We are in dire need of water. We are in dire need of water. And lastly, sir, because of time, our comprehensive schools have activities that are almost similar to what the senior schools have. And we have a problem in transportation.
Kata.
Therefore, sir, allow me to use your presence here to humbly request you help us acquire a 62-seater bus to take care of all our comprehensive schools in Kwanza Sub-County.
Wewe tu unasema.
Once again, sir, allow me to say welcome and karibu, karibu sana in Kwanza. Thank you.
Okay, thank you so much. In our midst are four principals from schools in Kwanza. We have Madam Rose, who is the principal, Bishop Muge, a school sponsored by the Anglican Church.
Asante wave.
We have the principal, Jessica, Madam Jessica of Maridadi Secondary School.
Asante, makofi kwake jameni.
And we have the principal of Liavo Girls, Madam Mary Sahani. And lastly, the only gentleman who decided to come and worship with us, Mr. Songa of Mahonge Secondary School.
Asante sana, asante sana Madam Principal kwa nafasi hiyo. Wanapomaliza jameni, muwapigie makofi. CS, kidogo hawa walimu wameweza kupata nafasi hiyo. They are trained to talk to their students for more than 40 minutes na wameweza kuongea kwa dakika chache kwa sababu wamezoea kuongea. Makofi kwao jameni. Nafasi hii nzuri nitakaribisha the chairman wa Interdenomination Committee, Mr. Sami Tarus, pia aweze kuwakaribisha. Karibu sana Mr. Sami Tarus. Unaweza panda hapo juu wananchi wakuone. Makofi kwake jameni.
Basi waziri wetu ambaye ni mgeni wa siku ya leo, Minister for Interior, Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, PS wetu Foreign Affairs, Daktari Kipkorir Sing'oei, na wageni wote ambao wamejumuika hapa na wananchi wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi mimi ni Sami Tarus nikiwa mwenyekiti ya makanisa 20 ambao tumepanga hafla hii ni kwa ajili ya kazi yetu ya kanisa kujenga makanisa yetu. Basi kuna executive yangu ambao tumefanya kazi pamoja na wao ambao ningetaka kuintroduce kwenu. Tuko na our treasurer, Miss Lona Opuru ambaye amekuwa treasurer wetu, our vice chairman Mr. Lucas Samoei, inua mkono, our secretary Mr. Ezekiel Kirwa and Mr. Guteli ambaye ni secretary wetu. Basi nataka nichukue nafasi hii kushukuru our mheshimiwa CS na pamoja na PS ni kwa ajili ya kukubali siku ya leo kuja kutufanyia mchango. Tunashukuru sana. Kwa niaba pia ya wanakamati na makanisa haya 20, nataka kusema kwamba our projection, pesa zetu ambayo tumeweka kwa account ni milioni 6. Tuko na 6 million and 75,097. Those are the money ambayo tumeweka kwa account. Our projection ili makanisa 20, we are projecting the 30 million. So kwa kumalizia tu ni kwamba pia kuna makanisa mengine ambao tungeomba pia ya kwamba program hii iweze pia kuwa rolled out ili kwamba pengine mwezi wa 10, 11 waweze consider. Otherwise, I want to thank all of you ambao mmekuja kuja kutusaidia. Asante sana kwa kunisikia. Asante mheshimiwa.
Asante sana, mpigie makofi mazuri chairman wetu. Nafasi hii sasa, kabla sijaweza kumwalika County Commissioner, nataka kuwaomba hivi. Wale watu wamekaa sehemu hiyo wako mbali sana, na CS anataka kuongea akiwaona uso kwa uso. Nitaomba waje mpaka kwa hizi magari hapa. Songeni hapa tafadhali. Muweze kusonga, songeni karibu, ndiposa atakapokuwa anasimama. Pia wale wamekaa sehemu hii ya nyuma, njooni huku mbele tafadhali. Nawaomba nyote muje hapa, ndiposa waziri atakapokuwa anaongea tuweze kumsikiza. Mfike mahali penye yule yuko pale na maneno yanakuwa sawa. Ukifika hapo munaketi. Asante sana. Asanteni sana kwa kuweza kutii sauti ile, wananchi wote pamoja na washirika wa makanisa haya 20. Asante sana. Mkisha kuja mtulie tafadhali. Naomba ukikae, ukipata nafasi keti na kutulia. Asante sana. Nafasi hii nzuri sasa nitamwalika County Commissioner Bwana Hussein Alaso aweze kuja ku represent the Ngao team. Atakapokuwa anamaliza tu tunamkaribisha Mheshimiwa Bisau on behalf of area MCA, area MPs.
Asante. Mgeni wetu wa heshima, waziri wetu Honorable Kipchumba Murkomen, CS Interior and National Administration, our PS Mr. Sing'oei, our Deputy Inspector General of Police, Honorable Senator Chesang, Honorable Members of Parliament who are here, clergy, the principal of the school, ladies and gentlemen. Mgeni wetu wa heshima, ningependa kuchukua nafasi hii, ijapokuwa hapa kaunti ya Trans Nzoia ni kaunti yako ya nyumbani, ningependa kuchukua nafasi nikukaribishe katika kaunti ya Trans Nzoia, hasa katika sub county ya kwanza. Na mgeni wetu wa heshima, kama chairman wa security committee wa kwanza, ningependa kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia iko shwari. Ningependa kuchukua nafasi hii, mgeni wetu wa heshima, nikushukuru kwa ile usaidizi ulitupatia kwa kuweza kushughulika wakati kidogo hali ya usalama ilikuwa inataka kuharibika katika kaunti hii. Umeweza kusaidia na hali ya usalama sasa imerudi katika shwari, na kile kidogo ambayo imebaki, na kuhakikisha mgeni wetu wa heshima, kama chairman wa security committee ya Trans Nzoia tutaweza kupambana naye. Our CS, ningependa kuhakikisha pia shughuli za serikali hapa zote zinaendelea vizuri, program za serikali zina run uninterrupted. Tuko na miradi mingi ya affordable housing, za soko, za barabara. Hata juzi vijana wetu hapa waliweza faidika kutokana ile pesa ya Nyota ile rais ambaye alikuwa anasaidia nayo vijana. Mgeni wetu wa heshima, sifanye kazi peke yangu katika, najua mgeni wetu wa heshima wewe ndio mkubwa wangu na sitaweza kuongea zaidi ukiwa hapa. Yangu ni kifupi tu, nitaweza chukua nafasi kwa heshima pia nisima.
Morning, sir. I'm Rico Ngare, County Police Commander.
Machifu wale wako kunywa, msimame na mpige salute. Salute. Sawa chairman, mgeni wetu wa heshima, na kuhakikisha kwamba tutahakikisha kwamba hali ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia itakuwa shwari. Kwa hayo machache, ningependa kwa nafasi hii kualika Mheshimiwa Honorable Bisau akuje aseme machache, pia aalike wale wa MPs ambao wako hapa. Karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Mungu.
Mungu ni mwema. Chigaste Yesu. Ngai ni mwega. Wera afume. Afume lundi. Waziri, karibu sana hapa kwetu. Daktari Bokose, mbunge wa Endebess, seneta wetu Chesang, Daktari Sing'oei, ndugu yetu DIG na wale wengine wote, all protocols observed. Kwanza wale wageni hapa, mimi ndio Morris Kakai Bisau, mbunge wa Kiminini, na nimekuja hapa leo kujiunga na ndugu yangu Daktari Sing'oei kwa kazi hii nzuri unayofanya. Biblia inatuambia tunapojenga nyumba zetu tukumbuke nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Daktari Sing'oei, I'm so proud to be associated with you for the great work you're doing for the Lord. Mimi nimepewa kipindi hiki niweze kukipeleka mbele na kwa haraka sana. Ukiwa unajua wewe ni aspirant, ukuje hapa useme jina lako tu na mahali unasimama. Usianze kuomba kura, utaunda mkutano yako uombe kura. Hapa ma MCA wote wale viongozi watarajiwa, karibuni. Your name, the seat you're running. Asbe, wape mic.
Asante sana. Niendelee?
Haya, tuendelee. Songa hapo ndio mheshimiwa akuone.
Basi asante, ningependa kushukuru sana kupewa na hii nafasi. Jina langu ni Edward Ayuya. Ya kwanza, karibuni nyumbani, hapa ni kwangu. Karibuni sana wageni.
Asante. Kurahisisha kazi pia, unaposema jina lako pia unawachilia kitu kwa kikapu, ndio tuende haraka because CS has other functions. Ama namna gani? Si tuende hivyo? Ndio ikuwe halahala. Unatangaza yako, unaweka wapi kikapu? Ayuya, chukua microphone tena uweke. Wapandeni juu hapa pia muonekane. Ayuya, chukua microphone yako.
Nimeichukua. Karibuni sana wageni.
Asbel, utasimama hapa na hiyo kikapu anawachilia hapo.
Mimi ndio Edward Ayuya na nawania kiti cha MCA katika wodi ya kwanza. Hapa mahali tuko ndio nyumbani, na nasema karibuni sana. Nitatoa mchango wangu wa shilingi 5,000. Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Ayuya, shilingi 5,000. Mwingine?
Hamjambo wote. Naitwa Simon Masinde ama uniite Seruseru, acting MCA K Ward. Mimi nauza mboga lakini natoa shilingi 1,000 through M-Pesa kwa hii shughuli ya kanisa, na mniombee kwa sababu nachukua kiti asubuhi. Asante.
Asante sana 00. Angalia nani yako na namba, weka hapo.
Asante sana Mheshimiwa Bisau, waziri wetu PS pamoja na wageni wengine, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Makoha Manyonge. Mimi ni incoming MCA ward ya kwanza mahali ambapo tumekaa hapa. Wacha tugonge kazi iende mbele, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa MCA, tupige kazi na serikali. Asanteni sana.
Asante sana.
Mimi natoa shilingi zangu 500, hiyo ndio yenye iko. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
CS wetu, PS wetu na wageni wote. Majina ni Beatrice Cherono Meli Ambanya nawania kiti cha Women Rep. Niko na hapa shilingi 5,000 kwa M-Pesa.
Asante sana Ambanya.
Bwana wetu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Peter Waso na natoka eneo la Bidii nikitafuta kile kiti cha MCA Bidii, lakini mimi naitwa mwalimu wa Singapore, nikifunza watu jinsi serikali imefanya kazi kutoka kwa affordable housing, kwa mambo ya security, walimu mmetupatia na kazi kubwa mmetufanyia kwa SHA.
Asante, asante.
Mimi ni huyo hapa na mwalimu wa Singapore, na watu wa Singapore msimame, mpeane mkono, mpenye. Asanteni sana, ni wale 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 wale. Mungu awabariki. Natuma hapo shilingi 1,000 isukume sisi kwa Singapore.
Asante sana. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka kule eneo bunge la Kiminini ambaye mbunge wangu ndio huyu hapa, na leo nasikia furaha kwa sababu kumbe hata huku anapendwa. So kwa majina ameitwa Mheshimiwa Abel Maiyo, natafuta kiti ya MCA kule Sirende Ward.
This time tunataka tuweke Sirende pali pazuri, tukue pia sisi kwa serikali, tuache mambo ya opposition, sisi tumechoka. Asanteni sana, mchango wangu wa shilingi 1000.
Asante sana Asbel.
Okay, asante sana Mheshimiwa Bisau. Bwana asifiwe kila mtu. Okay, PS wetu, seneta wetu, wabunge waheshimiwa walio hapa. Mimi naitwa Mheshimiwa Angeline To kutoka sehemu za Cherang'anyi nawania kiti cha MCA cha Chepsiro Kiptoror. Mimi ndio nitakuwa MCA wa CS wetu Kipchumba Murkomen. Kwa hivyo nasema pamoja twende wapi? Singapore. Pia nimetumwa na akina mama wa brigade. Wamesema wanataka seneta wetu ama mbunge wetu Pukose ukue sponsor wetu. Kwa hivyo nafikia mtanipea hiyo jawabu. Kwa hivyo niko na mchango wangu wa shilingi 3,000. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa M-Pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Nora Sang, mimi nawania kiti ya MCA Sirende Ward. Asante sana, tuko na mheshimiwa wangu ambaye ni Kakai wa Bisau, na ninakaribisha nyinyi waziri wetu Kipchumba Murkomen, karibu Toro, karibu kanisa yetu ya St. Mark's Toro. Nafikiria mtakuja na kina Alan. Niko na mchango wangu ya shilingi 200 kwa M-Pesa.
Asante sana Mama Nora.
Our CS, Mr. Murkomen, PS, Korir Sing'oei, Senator Allan Chesang, MP, Mr. Pukose. Kwa majina ni Rose Mayo kutoka Kapomboi, mwaniaji wa kiti 2027 MCA Kapomboi Ward. Ukiona hapa mimi niliamua kusimama Kapomboi Ward ni kwa sababu wamama tunataka tusimame fiti, si kupewa nominations, na tutawakilisha.
Asante.
Na Mungu awabariki.
Pesa yako?
Niko na shilingi 1,000 kwa M-Pesa.
Asante sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu CS Mr. Chesang. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Mudimba ama Caro wa Carrot. Nawania kiti ya Bidii Ward nikisimama kama mama. Kwa Bidii Ward niko na kikundi yangu inaitwa Queens Prayer Warrior. Tunaomba kwa sababu ya hii serikali.
Asante.
Barikiwe. Niko na mchango wangu 1,000 through M-Pesa.
Asante sana. Kuna pay bill hapo tafadhali. Unaweza weka hapo.
CS and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio kijana fupi round Emmanuel Nyongesa, dawa ya Kapomboi. Niko na mchango wangu wa shilingi 500.
Asante sana.
Our super CS, our PS, super senator, wabunge wetu, viongozi waliofika mahali hapa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwale Abraham, nikiwa natoka kule Sinyereri, Cherang'any constituency, nawania kiti cha MCA kule Sinyereri. Niko na mchango wangu kidogo wa shilingi 1,000. Asante.
Asante sana.
Mgeni wetu Mheshimiwa Mr. Kipchumba Murkomen, mgeni wetu Mheshimiwa Dr. Korir Sing'oei, waheshimiwa wabunge, DIG na viongozi wote mlioko hapa na watu wa makanisa na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Kwa majina najulikana kama Sami Kamula, mimi nimesimama MCA pale Bidii Ward. Kwa mchango wangu wa leo natoa shilingi 5,000.
Asante sana Sami.
Mheshimiwa CS wetu, waheshimiwa mashuhuri ambao mko hapa, wageni ambao wamefika, wananchi kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Wasike Vincent, anatoka Keiyo Ward, kiti cha Keiyo Ward. Naomba kwa heshima 2027 mnipigie kura, tufanye kazi na serikali. Asanteni, mchango wangu 1,000 natoa.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Mlipuko kutoka ward ya Kapomboi. Mgeni wetu heshima ambayo ni waziri wetu wa usalama pamoja na mbunge wetu wa Endebess, seneta wetu, PS wetu, asanteni kwa tendo hili ambalo mnalifanya. Mimi nina jambo moja tu, kwamba tuko na serikali mbili. Tuko na serikali ya kaunti na tuna serikali ya kitaifa. Mheshimiwa Waziri, leo hii nataka kusema wazi kwamba tunataka tupongeze serikali kuu.
Kwamba mmetupatia pesa maendeleo vile Mheshimiwa Senator amekuwa akisukuma bilioni 13 mara 4. Nimeona mwalimu mkuu wa hapa anauliza maji. Tunaelewa vizuri kwamba maji ni kazi ya serikali ya kaunti. Lakini bwana waziri, kwa sababu ya makelele ambayo iko, tunaomba vile madam ameuliza mtusaidie tu, kwa sababu serikali ya kaunti hapa imeamua ni makelele, imeamua ni kutumia vijana wetu vibaya bila kuwaweza kuwapatia maendeleo. Na nikimaliza, kanisa mna kazi. Kanisa tunaomba tafadhali tuungane zote pamoja tuweze kukemea dhambi ya kutumia vijana wetu. Serikali ya kaunti ina pesa ya nawiri, lakini hakuna hata siku moja, Mheshimiwa Waziri, hii serikali imekuja hapa mashinani kutueleza pesa ya nawiri imetumia namna gani. Kwa hivyo watu wetu, mimi nataka kuwaomba, wacha tuunge serikali mkono ile inafanya kazi. Na bandu befwe muliano akhaba baluline ndengisa kamabele okhalasimisye unwa khunina khumosi tawe.
Asante. Asante.
Kuna mjamaa hapa alikuwa anasema anasimama upresident. Sasa kwa sababu kimemlemea anatuma mtoto wenyewe kwenda kusimama Bomboi. Nita serikali hii kuhakikisha kwamba tunapata matunda. Leo kwa sababu ya kazi ya Mungu, mimi nitatoa shilingi yangu 5,000 niombe kanisa impokee kwa moyo. Mungu awabariki jamani.
Asante sana. Mchukue muda mfupi sasa, eh? Angalia kamera.
Bwana Yesu asifiwe, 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 asifiwe. Mgeni wetu wa heshima, Super CS, senator wetu Daktari PS, kwa majina naitwa Joel Powon almaarufu Tokyo, natoka upande ya West Pokot, mimi ni jirani na uwania kiti ya mjumbe Pokot South. Na kwa nafasi ya leo nimeleta salamu kutoka West Pokot hapa. Kwanza oe! Kwanza oe! Kwanza two term. Serikali ni moja ya William Samoei Ruto. Hapa leo nataka kusema asante sana CS Murkomen kwa ile amani umetupea upande hii kwa majirani wetu West Pokot, Elgeyo Marakwet na Trans Nzoia wako na amani kwa sababu yako. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa mchango yangu ya kanisa leo natoa 5,000 support kanisa.
Pesa yako. Asante sana Joel. Asante sana Joel. Chap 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 chap.
Asante sana. Kwa hivyo waziri wetu pamoja na my boss PS wa Foreign Affairs Abraham Korir Sing'oei pamoja na last born wa Trans Nzoia Alan Kiprotich Sang na Dr. Bukuse baba wa Endebess. Kwa majina anaitwa Abraham Tindi Wetungu, kijana mwepesi, kijana njiwa, last born wa Kapomboi Ward. Mimi nikiwa namba 17 wa William Samoei Ruto. Na mimi sina mambo mengi sana, ila tu onyo yangu kubwa kwa wapinzani ni shetani peke yake ndiye alikuwa mpinzani kwa Yesu na akaachiliwa akakuja hapa chini. Sasa kwa hivyo mimi ningependa niwaambie watu wapinzani ya kwamba wapinzani hata saa hii leo hii uko hapa mpinzani hauna ofisi ya kuandika mtu kwa serikali. Ukiwa mpinzani, wapinzani hawana ofisi ya kuandika mtu kwa askari. Mpinzani hana ofisi ya kuandika mtu kuwa mwalimu. Ni serikali peke yake ndiye anaweza andika mwalimu. Serikali peke yake ndiye anaweza andika mwanajeshi. Sasa kwa hivyo ukiwa upande wa upinzani, hii ni last warning kama kijana kitinda mimba.
Asante, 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 asante. Pesa yako.
Usituletee stress. Ni William Samoei Ruto ameongoja kuapishwa.
Asante.
Na tuko tayari kama Tindi Wetungu. Hapa Kapomboi chinja ng'ombe kubwa sana. 2027 William Samoei Ruto akiwa rais muhula ya pili.
Pesa ngapi? Asante.
Asante sana, Mungu amani awabariki. Mimi yangu sina pesa nyingi sana. Nimetoka yangu kidogo ya korokoro. Sasa kwa hivyo yenye imebaki nimekuja naye hapa. Nimefanya makosa kweli? Sasa kwa hivyo mtaniruhusu nitoe tu yangu jamani. Mungu amani awabariki, wele kaka baba linde.
Jina tu na mahali unasimama.
Asante kabisa. Mimi naitwa Henry Akoto nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Nick Biketi ambaye yuko kule Nairobi na amenituma hapa na salamu zake. Salamu za Nick Biketi, asante. Amenituma na mchango wake wa shilingi 5,000.
Asante sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante waziri, leo ni siku yako, mimi sisemi kitu. Naomba tu ukirudi Nairobi, waziri, ambia Rais William Ruto kwamba watu wa kwanza tunamngoja akuje atutembelee. Mnakubali rais akuje? Rais akuje hapa kwanza. Asanteni, majina yangu ni Daktari Philip Munialo Wanjala, daktari wa kwanza, kitinda mimba kwanza iwe ya kwanza. Nina mchango wangu wa shilingi 5,000.
Asante sana.
Mgeni wa heshima kwa siku ya leo, CS wetu Murkomen, Daktari Korir Sing'oei, seneta wetu, mjumbe wetu wa Endebess, pamoja na mbunge wetu wa Kiminini na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kibieko Kitur. Mimi tu natoa shukrani kwa wageni wa heshima ambao wamekuja siku ya leo kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Ninawaunga mkono na shilingi 50,000.
Asante sana Kitur.
Ninasimama, ninawania kiti cha ubunge Kwanza constituency kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu 2027.
Asante sana, asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Lonyangapuo, former governor West Pokot, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Bisau, asante kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Murkomen pamoja na PS Dr. Abraham Sing'oei na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Caleb Juma Kundu, mimi ninakaa tu soko hii. Mimi ni mwakilishi wa Engineer Peter Kamau Mukiri pamoja na Mheshimiwa Bisau ambayo leo yeye ndio MC wangu na mimi huwa namwakilisha yeye. Waziri, hapa umesikia kosa la maji, tunakosa maji. Tuna matangi zimejengwa kutoka Kiptogot, zimejengwa ziko hapa kwanza na hazina maji ndani. Waziri, sisi tunakaa soko hii, hizi shule zote ziko hapa, tuko na pipe za maji zimepita, lakini hatuna maji. Waziri, tuko hapa leo pia kushukuru Mheshimiwa Abraham Sing'oei. Amefanya mambo mengi, amenunulia watu hata mashamba kina Egdor kina nani, amewanunulia mashamba. Lakini leo hii mheshimiwa, kuomba hivi, wakati utafika huko, kama vile kitabu cha Akai kilisema, daktari, usisahau hapa nyumbani hatuna university, watoto wetu wanasoma kaunti zingine za huko nje. Na ya mwisho waziri, pamoja na Mheshimiwa Bisau, mimi ni mwenyekiti wa mazishi ya hapa tu chini. Kuna kijana alikufia Kirinyaga na anahitajika kuletwa nyumbani leo, na ni mtoto wa mama maskini, hana chochote, na sisi tunashindwa tutafanya nini? Sasa mkiwa hapa mheshimiwa, mnisaidie tu huyo mtoto wa mama mjana akuje nyumbani. Makanisa yote yenye yako hapa, Mheshimiwa Peter Kamau Mukiri, yeye kazi yake tu anapigana na njaa na umaskini, na amenituma leo nije kwenu niombe nafasi kwa mioyo yenu. Amenipa hizi ni shilingi 10,000 na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Lonyangapuo, gavana wetu wa kitambo wa West Pokot, karibu sana Mkwasi. Kwa hivyo kwa nafasi hii tunaita Mheshimiwa Werunga, Manstoper, Land Rover. Karibu sana, karibu sana. Dakika kidogo, nimeona pia tuna Julie Sabila kutoka Saboti, karibu pia usalimie watu. Manwerunga, karibu sana. Okay. Haya, karibu Bwana Sabila.
Kanisa andalizi, CS wetu Murkomen, seneta wetu Allan Chesang, PS Bisau Basu na mjumbe Bokose. Nimekuja hapa leo ili kuweza kuchanga na nyinyi tuweze kujenga kanisa. CS Murkomen, tulikuwa na wewe huko Mount Elgon, baada ya hapo tukakuja Kitalale, leo niko Kwanza. Mimi naitwa Sabila Cheri, transformer wa Saboti. Saboti hatuna mjumbe kwa sasa. Mjumbe ako pale ni kutusi rais tu na kusema hawezi msalamia barabara, kumsalamia mkono. Nimekuja hapa Kwanza, mabarabara iko kila mahali kwa sababu ya mjumbe wenyu. Kwa hivyo CS, na kuomba, tumetembea na wewe, umeona mimi mwenyewe ndio candidate wa UDA wapi Saboti. Naomba tafadhali unipee tu ticket direct ili niweze kupigania rais aweze kurudi two term, kwa sababu Na confirm kabisa tumetembea na wewe, naomba unishikilie ili tuweze kusaidiana. Na nimekuja hapa na mchango yangu ya shilingi 100,000.
Asante sana Bwana Sabila. Weka. Kwa hivyo kwa nafasi hii tunapatia Mheshimiwa Werunga.
Asante mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, waziri wetu Murkomen, PS wetu Daktari Sing'oei, Senator Alan na mjumbe wa Endebess Bwana Pukose, na makanisa yetu ambayo akapa 20 na shule ikiwa 21. Wananchi watukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Sisi leo waziri, kwanza tuna furaha kubwa kwako kuja na kujiunga na wananchi hawa kwa mambo ya kujenga makanisa. Tukiwa na makanisa na watu waingie kanisani kusali Mungu wa ukweli, itapunguza uhalifu kwa hali ya juu. Kanisa zikijengwa, mambo ya polisi kazi inapunguka kwa sababu ya kuomba Mungu wa ukweli. Sasa Sing'oei for organizing such an event, na sisi kukuja hapa tunataka tukupongeze sana kwa kufanya jambo hili. Makanisa hapa kwetu Trans Nzoia sasa mengi hayajiwezi kwa sababu wafuasi wao pia hawana nyingi. Ndio sababu tumekuja leo kufanya hii harambee. Waziri, wewe ni mtu wetu wa hapa Trans Nzoia, na ukiwa kama mtoto wetu hapa Trans Nzoia, tunataka tukutume kwa rais wetu, uambie rais tunajua na mipango mizuri kwetu, aje atutembelee hapa kwetu Trans Nzoia. Wazee na akina mama wana mambo mengi ya kusema, kuanzia kwa mambo ya title deeds. Hapa kwetu kuna changamoto waziri, changamoto kwa mambo ya title deeds hapa kwetu. Rais aje na asisikie kelele ya mtu yoyote, kwa sababu yeye ndio rais wa nchi ya Kenya. Na watu wetu sisi tunaomba mjue hivi, tukiwa na huyu Sing'oei huyu ambaye sasa ni PS, hii barabara ya kutoka Namanyalala kuja hapa tulikuwa na huyu Sing'oei tukisukumana, and we got it. Sing'oei, we want to thank you so much kwa hii lami. Na tena tumesikia tena Mheshimiwa Murkomen, tushukuru hii kwamba barabara lami mbili zinakuja hapa na rais ashatupatia contractor, hivi karibuni watakuwa hapa. Na kutokana na hiyo, na sisi tumekuwa hapa tukifanya campaign yetu, na tena leo narudia mbele ya kanisa na mbele ya Mungu kwamba sisi jamii ya Western Kenya tuko na bahati na kuwa rais karibu na sisi, na nimekuwa nikirudia kila mara, marais wengi, rais wa kwanza Kenyatta Katundu miaka hiyo yote, tukapata Rais Moi Nakuru miaka 24, tumepata Katundu ya pili Uhuru Kenyatta miaka 10, na sisi Western Region tuko na Ruto region hii tunataka tumpe miaka 10 kama wengine pia walipata 10 10. Na vitina vyovyote kutokana na watu ambao pia walistaafu, wale walistaafu kama rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali hurumia mtoto ya mtu pia, hapana furuka yeye. Hajilia Ruto akuje 10, na sisi hapa Western Kenya tunajipanga. Wale ambao wako nyuma ya Ruto, watu wetu wenye wako nyuma ya Ruto, hao ndio wamepima njia shortcut ya kuchukua uongozi. Uongozi huu kutoka hapa Sugoi, hatutakubali urudi huko. Tunaomba mapema Murkomen, wakati Ruto anatoka sasa, Waluhya sisi tuko tayari tukiwa hapa nyuma, sisi pia tuchukue hii kitu, watu wetu wafurahie uongozi.
Mala kimisala kihulilanga mukindi. Ambia watu wetu Waluhya, jamani, msitanganywe na watu ambao wanajitakia makuu. Na hapa kwetu sisi tunaunga rais mkono na tunaendelea kuongea na watu. Mheshimiwa Murkomen, wewe tembea hapa na mambo ya ugavana, wale wameunda timu yao, sisi tuko na timu kamili. Pasu ndio huyu, tuko na timu, na tukichagua gavana wetu atachukua national government ikuwe ndio investor wa kwanza. Pasu, ukipata fanya kazi na serikali, ndio watu wako watapata maendeleo. Mambo ya kujificha na 15% iwezi tosha watu wetu. Fata president akuongeze nyingine, kwa sababu ana asilimia 85. Na hiyo ndio sisi tumesema hapa, timu iko tayari. Mimi mwenyewe niko hapa katikati kama mjumbe, na mjumbe wa hapa mnajua yeye ni mgonjwa. Sasa mimi kazi yangu ni kusaidia mbele, nasaidia saidia kidogo, na yeye analipwa. Wakati ya kura mimi mwenyewe nitaingia na kuanza kuchapa hii kazi mfululizo, na mimi natosha hii maneno mambo ya kanisa hii, na naona jeshi la wokovu yangu iko. Mimi mwenyewe nimeokoka, jeshi la wokovu ndio sikuja na fuasi. Ukiniona na hiyo waziri utanipotea. Hatari, jeshi la wokovu kanisa yangu. Leo mimi kwa sababu ya harambee ya leo niliongea na rafiki yangu Mandako kutoka wapi? Uasin Gishu, na amenipatia mchango wake wa shilingi 100,100, na mimi mwenyewe nasindikisha hapa na shilingi 20,000, yote 120 kusukuma wewe. Na waziri, hapa hatuna gari hapa, gari yetu huyo, watu wetu wa administration hawana gari. Kimeumana ndugu yangu, wewe angalia vile unaweza patia hii watu gari okiwapa, na sisi tufurahi. Asante, asante sana. Masako la Nyangapo, karibu hapa nyumbani. Thank you so much. Mungu awabariki. Chesango, ulifanya kazi mzuri jana ya boda boda. Wacha kusikia mambo ya vitina. Watu wanachukua watoto waanze kuchoma vitu town na wamewachangia zaidi ya milioni 15. Mungu akubariki. Thank you.
Haya, kwa nafasi hii mwakilishi wa Mama County dakika 2, strictly 2 minutes, alafu tuendelee.
Okay, asante. Makanisa yote ambayo yamefika hapa, Mheshimiwa Waziri, rafiki yetu PS na wageni wote ambao wamefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza asifiwe Bwana Yesu. Kwanza oe. Mumefurahia kuona wageni? Mumefurahia kuona Murkomen? Na mmefurahia kuona Sing'oei aendelee kufanya kazi? Na mumeona Bazu aendelee kupata promotion. Mheshimiwa Waziri, mimi sina mambo mengi. Siku ya leo nimeleta salamu za Mheshimiwa Mama County Honorable Lilian Siyoi. Amenituma niseme ni two term kwa serikali ya William Samoei Ruto, na amenituma niwaambie watu wa Kwanza anawapenda, vile amekuwa akitembea bado atazidi kutembea, na kwa mchango wake ameongea na waziri na wamepanga maneno kwa bahasha wakati amekuwa anatoka kule. Mimi niko na jambo moja ningeweza kusema. Ukisoma Biblia kitabu cha Matthew chapter 5 verse 16 inasema, let your light be seen upon the people and the people will see your good deeds. Mheshimiwa PS Honorable Sing'oei, Kwanza constituency tumeona mazuri yako. You have transformed education through creating a good platform, kutujengea mashule. Sisi tunasema ni asanti. Mheshimiwa CS, umetuangazia mambo ya security. Tumekuwa na issues kwa mageto kule, lakini saa hizi mimi nasimama hapa nikisema I'm proud of our CS Murkomen kwa sababu mambo ya security imeendelea kuwa sawa. Serikali ya William Samoei Ruto, sisi tunasema tuendelee kusupport serikali ipate two term, ndio wakati development inaendelea kufanyika, pia watu wa Trans Nzoia tuendelee kuenjoy, si ni ukweli? Na viongozi wetu wa serikali ambao wako hapa, Akiwemo Alan Chesang, Pukose, Mama County. Tutaendelea kuwashikilia, tutaendelea kuwashikilia, tushikilia hao viongozi ndio, so that wakati matunda ya serikali inapatikana wanakuwa mstari wa mbele kuleta hapa uongozi. Jambo la mwisho, mimi naulizanga kila wakati, mtu mwenye ako kwa garden ya shamba ya matunda na mwenye ako nje, nani anachuna matunda vizuri? Mwenye ako ndani. Kwa hivyo mimi nawaomba muingie kwa serikali ya William Samoei Ruto tukiwa ndani ya broad based. Na hapa Trans Nzoia sisi tumesema we must fill our own candidate kwa chama ya UDA ikiwa ndani ya broad based. Na viongozi wamejitokeza kama kina Bazu hapa, tuweze kuwashikilia mkono so that wakati uongozi inakuja wao ndio wataweka manifesto ambayo inaambatana na William Samoei Ruto na itafanya kazi hapa Trans Nzoia.
Asante.
Kwa hayo machache na mengi, waziri, tuko na mambo ya September intake. Hawa wazazi sahii wanakaa hapa lakini wako na stress mingi sana, si ni ukweli? Mambo wazazi wamekosa pesa. Mahindi mnaangalia kwa mashamba saizi vile inakaa, na hiyo ndio kitega uchumi yetu ya Trans Nzoia, si ni ukweli? Mheshimiwa, mimi natoka sehemu za Keiyo. Mimi nakualika, tumeunda mchakato ya kufanyia very needy students na very bright, wamepita mitihani lakini hawana tumaini ya kwenda university. Ninakualika, tuko na harambee tarehe 22 mwezi wa 8, tuweze kupata platform ya kusaidia watoto waende shule.
Asante.
Asanteni sana. Wakati Mungu anaendelea kubariki waziri, pia nyinyi Mungu aendelee kuwabariki so that tuendelee kusaidiana. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Kwa hivyo kabla nialike Mheshimiwa Pukose, Waziri PS Sing'oei, please kindly allow me to say one or two things. Wakristo wenzangu, Biblia Mathayo 18:18 inatuambia yale tunafunga hapa duniani tunafunga pia mbinguni. Tumekuwa ni kaunti ya kufunga, kaunti matusi, malumbano, ukabila, umaskini, ugonjwa na vifo. Na imekuwa ni kwa sababu Biblia inatuambia ulimi ni kiumbe kidogo, lakini yale tunayonena na ulimi wetu ndio yanafanyika. Na hivyo ndio vile Mungu alituumba. Tumekuwa tukishinda tunasema tunafunga, badala ya kufanya kazi na serikali ya juu. Ule mgao unakuja hapa ni asilimia 15 peke yake, mengi yako juu kule kwa Mheshimiwa Rais. Badala ya kufanya kazi na serikali kuu, tumekuwa ni watu tunasema tunafunga, tunatukanana, hatuambii watu wetu ukweli. Ukweli wa mambo ni huu: kaunti hii inapata bilioni 15, I mean 13. Rais William Ruto kupitia kwa hawa kina Pukose akiwa deputy wa budget milioni 9, bilioni 9. Kuna bilioni nyingine 4 kutoka kwa banki la kitaifa. Lakini niwaulize leo hii, hata hapa tuko leo wodi hii, nionyeshe project ya 500,000 ama milioni 1 ile imewekwa na kaunti. Ukienda hospitali hakuna madawa. Kaunti imetawanyika kwa msingi wa kikabila. Kanisa, muombee kaunti hii. Tangu uhuru hapa kwetu Trans Nzoia, kwa mfano Kiminini, hata lami hatukuwa nayo, ni ile ya kutoka Kitale mjini kwenda Bungoma. Hii ya Eldoret ilijengwa na mkoloni, ni nyembamba, maajali kila siku. Kwa hii serikali ya William Ruto ndio barabara hiyo inapanuliwa. Kwa hii serikali ya William Ruto ndio barabara ya kutoka Turbo, Naitiri, Sikhendu, tayari contractor ameingia site. Ni kwa hii serikali ya William Ruto Kiminini kwenyewe barabara hiyo ya kwenda kupita Mitoto Ndalu inakuja. Hapa kwenu Kobos kuingia kule ndani, serikali ya William Ruto. Ukienda Cherengani kuanzia Makutano utokee Minex upande huo Bwake, serikali ya William Ruto. Hapa kwenu hata wanafunzi wenu kuna hizi kupitia kwa affordable houses, kuna hizi dormitories za wanafunzi hapa TVET yenu. Soko hapa inakuja kwa Mheshimiwa Pukose kila mahali. Serikali hii ndio tumepata nafasi ya kukaa pamoja. Jamii ya Mulembe, wale muko hapa, Hakuna mtu anachagua jirani. Ni Mungu alitupatia William Ruto hapa hapa Sugoi. Musije mkadanganywa, musije mkadanganywa. Tutembee na William Samoei Ruto, na ikitoka hapo there is a power in queuing, itakuja huku upande wa magharibi. Muli anaoenda ya mlembi mube bakesinga babana bendemo, lakini kimioyo kimilainga kama usi omundu uli khusiba kilo nomukhoma akhukhalilakho enyama akhukhalila kweli mube bakesi namwe we sinanda wamukhoma abukula sinanda bukhinose buwa namwe buchilila. Mimi naomba Kenya hii ama Trans Nzoia hii, hii ndio Kenya ndogo. Tupange siasa yetu hapa. Mwisho kwa waziri, we must be coordinated. The biggest resistance of the William Ruto administration from Western Kenya, it originates from Trans Nzoia. And we must be coordinated, we must be deliberate, we must fix our house ndo tuweze kwenda mbele. Kumalizia, ndugu yangu Sing'oei, Mungu akubariki. For the thought of bringing all these churches together. Utapata pengine ukiwa Mkatholika una focus ni Catholic tu. Today nimeona makanisa hii yote hapa, Anglican, nimeona wanajeshi wako hapa, jeshi la wokovu, clear leadership. And we thank you, my brother Sing'oei. Sasa nyinyi watu wa kwanza, mnajua pia waziri amekuja kuchukua data hapa. Akirudi aambie rais, nyinyi mko wapi? Hebu nione mko wapi? Mko wapi? Mwisho kabisa, mwaka ujao mtoto akifanya vizuri kwa darasa anapanda ama anarudia? Si anapanda? Sasa mimi nimefanya yangu Kiminini, mwaka ujao Mwenyezi Mungu atupatie uzima, mimi nakuja kuwa gavana wenu. Na hii kiti ya gavana wa Trans Nzoia inataka mtu mwenye akili timamu, mtu si mkabila, mtu mchapakazi na mtu anaelewa historia ya Trans Nzoia. Mimi niwachie hapo, yangu kidogo nimeleta hapa, nimeleta shilingi yangu hapa 100,000. Kwa hivyo niite Mheshimiwa Bokose pia achukulie hapo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, mpigie makofi jameni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wetu wa heshima Waziri Murkomen, host wetu PS Dr. Sing'oei Korir, waheshimiwa ambao wako hapa, wananchi watukufu wa Kwanza, mimi nataka kushukuru makanisa kwa kuweza kuandaa siku hii ya leo ili tuweze kujenga hekalu la Bwana. This is a very important thing. Na nataka kushukuru PS wetu waziri kwa kumwalika waziri na waziri kwa kukubali ili kuja hapa Kwanza, yeye akiwa mmoja wetu katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Ama hamuna habari? Hamuna habari waziri anaishi Cherangani? He is one of us, si ndio? Ama Cherangani sio Trans Nzoia? Ni Trans Nzoia. So nataka kumshukuru yeye kwa kuweza kutafuta nafasi ili kuja kujiunga na sisi hapa. Mimi ni jirani yenu kutoka Endebess, naitwa Daktari Pukose, na mimi nilisomea Kwanza Primary hapa, na mimi ni mkaaji wa Kidea pale. Nimezaliwa Kidea. Sisi kama wakaaji wa Kwanza ni nafasi kubwa sana kwa sisi, kwa sababu wale tumekuja kwa kanisa siku ya leo tunatoka jamii tofauti na tunapendana na tunashirikiana kama kanisa. Kwa nini ikija wakati ya siasa tunatengana?
Unasema huyu ni kabila ile, huyu ni ule na ule ni ule, alafu tunakawanyika, na tukikawanyika hivyo maendeleo inasorota. Hapa kwanza ukiangalia development ile iko, tukiangalia hii barabara imeundwa. Kwa miaka mingi tulikuwa tunaumia kwa sababu ya barabara, but hii barabara ilitengenezwa kwa juhudi ya Rais William Samoei Ruto akiwa naibu wa rais, na sisi tumekaa chini ya uongozi ya Murkomen, siku hiyo akiwa kule Senate, tumekaa pamoja na Sing'oei na tukachora, na hata nyinyi mnajua haikukamilika kwa sababu Ruto alifurukwa, lakini alipokuja basi barabara ikakamilika. Juzi akatuita akatuambia kuna barabara ambazo hazikukamilika, hiyo kutoka Maridadi kwenda mpaka Kapomboi, kwenda mpaka Kapkoi na kurudi mpaka Maili Saba kule. Hiyo ni barabara ambayo inasaidia especially watu ya Kobos, watu ya Kidea, watu ya kule upande ya Kapomboi na sehemu hiyo kubwa. Na waziri hapa atawaambia kwamba iko na budget kwa sasa na atawaelezea procurement imefika wapi. Ruto anatupenda hatupendi? Mwaka wa 2022 sisi kama UDA ambayo inaongozwa na William Ruto tulikubaliana na watu wetu wa Ford Kenya, tukasupport candidate ya Ford Kenya hapa kwanza, Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Sisi kama UDA hatukusimamisha candidate wa governor, tukasupport Chris Wamalwa. Chris Wamalwa alikuwa Mkalenjin, Ferdinand Wanyonyi alikuwa Mkalenjin. Sasa nyinyi majirani zetu, kwa nini tusipendane? Tuweke urafiki wetu hasa wakati huu tunapoenda uchaguzi, so that we support William Ruto. Anaenda term moja tu, na baada ya hiyo term moja tutarudi tukae na nyinyi jamii ya Mulembe, mtuambie iko mti yetu hapa, mrudishe mkono. Vile sasa sisi kama UDA tunasema tutasimamisha candidate wa MCA, tutasimamisha wa mbunge, tutasimamisha wa ugavana, na tunataka pia nyinyi mturudishie mkono ya 2022. Ama sio hivyo? Deni lazima ilipwe, na sisi tutalipia nyinyi deni yenu 2032. So tutengeneze urafiki. Siasa ni kusikizana, siasa ni interest. Ni sisi kujaribu kuangalia interest yetu inaenda wapi. Tafadhali watu ya kwanza, mandugu zangu, madada zangu, ninaomba tusikawanye, siasa isitukawe, tusimame pamoja ili tuweze kufanya maendeleo pamoja. Tuchague wabunge, tuchague wa governors ambao wataweza kutuletea maendeleo katika sehemu hii. Mimi sitaki kusema mengi kupita hapo. Nataka kukaribisha host wetu PS Sing'oei ili aweze kuendelea kutoka pale.
Asante sana, makofi mazuri pia sana anapokuja jameni. Moja, mbili, karibu sana PS.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena, tusalimiane hewani tafadhali. Bwana asifiwe. Uamune. Uboiboi. Muriena. Mulibalamo kabisa. Murega. Murega fyo. Mbuyande. Mbuyamoro. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri wa Interior of the Republic of Kenya, Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, viongozi wa Trans Nzoia walio hapa. Yes. Okay. Nitamuita. Bado, bado, ngojea, be patient.
Nitaleta mchango yangu ya kusindikisha waziri.
Just be patient. Yes. Asante sana.
Viongozi wa Trans Nzoia walio hapa tukiongozwa na seneta wetu Senator Chesang, wabunge wetu hapa Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Bazuu. Kabla sijasema machache, Mheshimiwa Waziri, niruhusu nimpishe DIG wetu Mheshimiwa Masengeli ambaye yuko pamoja na sisi aweze kutusalimia. Tuweke mikono pamoja kumkaribisha DIG of the Republic of Kenya, ndugu yetu Masengeli.
Thank you so much, Sir PS. Mgeni wetu wa heshima Afande CS Interior na wageni wote na waheshimiwa wote ambao tuko nao hapa kanisa na wanakwanza, good afternoon. Good afternoon. Muriena Yemune. Sina mengi ya kusema kwa sababu sisi kawaida yetu polisi, mambo yetu ni kutenda kwa vitendo, na hatuna jambo lingine isipokuwa ni kuhakikisha usalama wako wakati unakaa, wakati unalala, wakati unafanya kazi yako, kuna usalama wa kutosha. Sisi ni watchman mkubwa wako. Your safety is our responsibility. Tuko pamoja, na naomba tushirikiane na polisi wetu. Kuna county security team hapa, hebu simameni. Wale ni county security team ambao tunashirikiana nao hapa kwa ajili ya usalama wako. Tafadhali kaeni. Nimesikia kwanza hakuna cruiser, cruiser itakuja. Thank you, Mungu awabariki.
Haya, tumpigie makofi tena DIG Masengeli. Mmesikia mambo ya cruiser inakuja. Asante sana. Pia tuko na mwakilishi wa balozi Mama Nakhumicha. Unajua Mama Nakhumicha anafanya kazi na mimi katika idara ya Foreign Affairs na najua ya kwamba ako na mwakilishi. You have 1 minute.
Au mgeni wetu wa heshima, waziri wetu, PS wetu ambaye ni OS, waheshimiwa wote na wananchi wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Magdalene Chemtai Tuwei, nikiwa mtoto wenu wa kwanza. Mimi nimekuja kwa niaba ya Form ni Mama ambaye ninakumicha, pia anaomba nafasi wakati utakapofika 2027, anataka kiti cha ugavana hapa Trans Nzoia. Akina mama ohoe! Mnakubali mama? Mnakubaliana na mama? Tuko pamoja na sisi tuko ndani ya serikali. Thank you so much. Wakati wa mchango ukifika tutatoa. Bless.
Makofi kwa Mama Nakhumicha. Asante sana. Pia tumebarikiwa kuwa na gavana wa zamani wa West Pokot, Profesa Lonyangapuo. Tafadhali tumkaribishe kwa furaha. Atawasalimia in 1 minute.
Tusalamianeni kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wangapi wanataka twende mbinguni sahi? Bishop kaa tayari tunaenda. Mgeni wa heshima CS Murkomen na nyinyi wote mko hapa. Mimi leo nimesoma kitabu cha Zaburi 44 na Daudi na mwimbaji alisema, ewe Mungu, sisi ambao tumesaliwa bado wachanga, tumeambiwa mambo yako uliyotutendea na baba zetu na mababu zetu. Ati wewe mkono yako imewaongoza na imewalinda. Mimi nimefurahi leo kujumuika na nyinyi na nione vile watu ya Trans Nzoia muko. Muko. Sometimes ago nilikuwa PS ya Public Works. President William Ruto alikuwa Minister ya Agriculture. Na wizi ile ilikuwa imetandika hapa, ndugu Sing'oei. Ng'ombe yenu ilikuwa inaelekea upande gani? Hebu onyesha. Wapi? Huku.
Huko huko mahali mimi natoka. So nikaambiwa na president saa hii, ndugu yangu, take charge, ongeleshe watu hapa. Nikaamua kununua shamba hapa na nikaamua kuoa hapa. Niseme ama niseme, mimi ni mkwasi yenu ama so lazima nisikishe kwa dakika moja. So niseme wakati huo shida ilikuwa hapa, akaniambia tuweke nyumba ya Deputy County Commissioner, ile ofisi kwa hapa ilijengwa kwa wakati yangu, tukaweka pesa. Alafu insecurity tukaanza kuwaua mpaka ikapotea hiyo yote. And suddenly Sing'oei alitaka kuwa mjumbe. Saa ile tunasema apite, akaanguka na kura mbili. Ilikuwa ngapi? Mbili. So mahali tunaelekea, nataka niwaambie kwa sababu majirani, mimi naishi hapa. All my life mimi naishi hapa na siongei. Tunajua vile gavana ya kwanza alichaguliwa, amani. Tunajua vile kina Pukose walichaguliwa, amani. Lakini saa hii mnazungusha kengele kama mnaenda kutahiriwa Jumatatu ya siasa. Hata leo Jumapili tuko kanisani. Pole wa jamaa. Nataka tuelekeze mawazo yetu kwa Mungu na viongozi. Mumesikia Mungu ndiye analetanga viongozi, si ndio? Nikimalizana na West Pokot na nimeanza kumalizana hiyo mambo yao sasa, nataka tumulike Trans Nzoia sababu mimi naishi hapa. Hii siasa ya vita, siasa ya chuki itaisha. Mimi nitakuwa prefect area hii na mimi nachunga West Pokot on the other side as we continue together. Mungu awabariki, tusimame pamoja.
Makofi kwa Mheshimiwa Gavana Lonyangapuo tena. Asante. Mheshimiwa Waziri, asante kwa kuwa na sisi leo. Asante kwa kutuonyesha heshima na upendo. Asante kwa sababu ya heshima ambayo umeonyesha kwa kanisa na makanisa haya yote yaliyo mbele yako. The business ya leo ni business ya long term. Ni business ya long term. Kwa sababu investing in the church, ukiinvest kwa kanisa, kwa mambo ya kiroho, we have a long term agenda. Si ndio? Si ni long term agenda? And so it's beyond one term. It's beyond two term. It is an eternal journey. It's a long-term agenda. And I want to challenge the church ya kwamba wakati tuna invest kwa kanisa, tafadhali do your job also. Serve the Lord with diligence. Be a real servant. Pray. Unite. Be a force for good. The church is a force for good. Na nawaomba na kuwasihi kwa heshima, the church can do better. It must do better to support government, to support our communities, to support our schools, to support our young people, to talk to them, to instruct them, to advise them. The church in Kenya can do better. And the church in Kwanza, the church in Trans Nzoia must do better. Kwa hivyo waziri, leo si siku yangu, langu tu ni kukushukuru kwa sababu ya kuja kwako. We are grateful for your leadership and we are grateful for the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Kwa hayo machache na kwa heshima, wacha nimpishe seneta wetu the Honorable Chesang, tumpigie makofi na vigelegele akija.
Makofi mazuri jameni, seneta anapokuja.
Makofi mazuri.
Asante sana Seneta Kitinda, tunasema karibu.
Waziri wetu mgeni wa heshima leo, all other protocols observed, washirika, wanafunzi wetu Kwanza Girls, hamjambo. Bwana asifiwe. Hebu munisalimie kwa mkono nione. Bwana asifiwe. Asante. Yangu ni machache tu.
Waziri, hapa ni nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa Kwanza, tukiwa pamoja na PS wetu Sing'oei. Hapa ni nyumbani. Nataka nishukuru sana PS Sing'oei kwa kunialika kukuja nyumbani ili tuweze kuchangia makanisa. Na mimi baba yangu nimezaliwa wa kanisa. Baba yangu alikuwa reverend, kwa hivyo mimi siko mbali na hapo, nimeishi kwa kanisa. Kwa hivyo mambo ya kanisa naheshimu kabisa, na naelewa baraka yote inatoka hapa kwa kanisa. Kwa hivyo mimi nilihakikishia baba yangu kabla aende mbinguni ya kwamba nitaendelesha ile kazi ambaye aliwacha hapa nyumbani. Lakini nikapima, nikaona kuhubiri kidogo inanishinda, lakini mambo kama hii ambaye PS wetu ametuita leo ninaweza kufanya ya kujenga makanisa. Si hiyo pia ni kazi ya Mungu? Sasa hiyo kazi nitaweza kumsaidia hapo. Labda tukimaliza hii ya siasa nitarudi kwa classes ya theology tuone kama mahubiri tunaweza jaribu. So mimi nashukuru sana na principal wetu, asante sana kwa kutukaribisha hapa Kwanza Girls. Mimi hii shule naipenda sana na ni marafiki yangu. Wanafunzi mko? Mko area? Si mnajua kuna deni yenyu niko nayo? Na wakati niliambiwa ni Kwanza Girls nakuja nikasema lazima niingie. Alafu nifanye ile kitu kwa, si ndio? So mambo yangu ni machache sana na hii Kwanza Girls nimefurahia waziri. I was supposed to drill a borehole in this school but my rig got a small problem. Lakini principal vile umesema hapa na waziri yako hapa, najua atasema neno moja na Kwanza Girls itapona. But the most important thing is that we have the infrastructure, waziri, hapa juu tu. What we only need is last mile connectivity na maji itakuwa kwa hii mashule yote. Kwa sababu hii mambo ya maji si hapa Kwanza Girls peke yake. Mashule mingi hawana maji. And I've tried. Kwa sababu nimejaribu, nimechimba kwa shule ya Kapkai maji borehole, nimechimba Korosiot, nimechimba Mukuyuni shule, nimechimba Maridadi shule. Ni kwa sababu ya the same problem that we have here in Kwanza Girls. So kumaliza hii shida yote, we need to make use of the infrastructure that we have here, tuweke pesa ili hii maji iende kwa hii mashule zote ambaye ziko hapa Kwanza. Na hiyo najua tutashukuru kama wana Kwanza. Ya pili, waziri, it is a blessing that you're here because tuko na kijana wetu hapa ambaye anategemewa na familia, anaitwa Basil, ambaye alikuwa KDF na amepata shida sana for the last 6 months. Kumekuwa na shida kidogo na akawachishwa kazi, akawachishwa mshahara, na ni kitu ambaye inaweza rekebishwa. Now that you're here, waziri, mimi nataka nimuombee huyo kijana kwa sababu ako na shida na amebeba familia mzima. Ni ukweli? Si mnajua Basil? Ama hata ako hapa? Yuko? Najua juu waziri yako hapa, najua anajaribu kusema neno moja mbili ili tunajua. Oh, ndio huyu Basil. Bas, utaelezea waziri maneno yako. Najua waziri ni mtu wa kanisa, najua anaweza tatua hiyo maneno. So ya mwisho hii ni mambo niseme moja tu kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea hapa Trans Nzoia. Na naomba viongozi, na sio viongozi peke yake, ile naomba viongozi, sisi kama viongozi ambaye tumechaguliwa na hawa wananchi, hawa raia, tuweze kuheshimiana, tuweze kuheshimu ile kazi ambaye hawa raia walitupatia. Tumeona viongozi wanatumia vijana kufanya vitu ya ujinga, vitu ya upumbavu, na lazima tukanushe, kwa sababu whatever is going on in Trans Nzoia now ni vibaya sana. You should use your Resources as a leader to empower our youths. Hapana kuenda kutumia vijana vibaya. Hizo pesa afadhali wekea kwa vijana wafanye biashara. Na vile bwana DIG tuko na wewe hapa leo na bwana na wa CS wetu, tafadhali hii Trans Nzoia tuzidi kuweka ile security ambayo umetuwekea the past few months, ili hiyo mambo ya viongozi wache. Lakini pia vijana tusikubali kutumika. Na ya mwisho, sisi wanahabari ambaye tuko mbele yetu hapa, tafadhali tuache kuweka vitu ambaye inachochea watu, vitu ambaye hakuna. Like yesterday we had a very beautiful function, lakini we did not see kwa habari ile vitu mzuri ambaye tulifanya. Lakini vijana kidogo walilipwa hapo wakachoma reflector 50, hiyo ndio tunaona mtandao yote. So hata wanahabari tutumike, tusitumike kufanya vitu ya upuzi na ya kuchochea wananchi. Otherwise, kwa hayo machache, mimi nitarudi hapa kusindikisha waziri kwa mchango ya makanisa leo, na pia hawa warembo wangu najua kesho, najua hawatakunywa chai bila si mnaelewa? So mimi nawashukuru. Nataka nichukue fursa hii tumkaribishe mgeni wetu wa heshima kwa shangwe na vigelegele.
Tusimame, tusimame zote.
Tusimame tafadhali, waziri wetu Waziri Kipchumba Murkomen.
Haya, kwa shangwe tafadhali tuweze kukaribisha waziri.
Hamjapeana, nitarudi baadaye.
Wate Kristo kaandaa kwa walio wake kule juu juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Ni namna hiyo, si ndio? Asante sana. Kuna wimbo niliona kwaya waliimba vizuri sana. Kuna wimbo wanaimba, sijui kama bado kama ACK wanaimba hiyo wimbo. I think ni ACK. Eh? Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni
Hutaka zame kuoshwa
umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata.
utakaso.
Asante sana Mheshimiwa PS wetu Dr. Korir Sing'oei ambaye ametualika kwa mchango huu. I can't hear. There is a problem with your public address. Mheshimiwa mbunge wetu Pukose, mbunge wa Kiminini Kakai Bisau, seneta wetu Seneta Chesang, waheshimiwa wote wenye wako hapa, DIG wetu Masengeli, viongozi wa kanisa, wazee, vijana na wamama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane wana Trans Nzoia, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa kutukaribisha tukuje tumfanyie Mwenyezi Mungu kazi. Ya kwanza kwangu ningependa kusema kwamba nashukuru ndugu yangu Korir Sing'oei ambaye, please, can you deal with that issue? You are messing our nini, masikio. Okay. I don't know which one has an echo.
Nataka nishukuru Mheshimiwa Korir Sing'oei ambaye ni PS wetu wa mambo za kigeni, Foreign Affairs, kwa sababu tulikuja hapa nyumbani kumwambia pole siku yenye alipoteza babake. Mimi sikuwa siku ya mazishi, lakini nilipokuja baadaye nilikutana na viongozi wa kanisa na wao wakaomba ya kwamba wangetaka kujisanya pamoja ili tukuje tuwasaidie kufanya kazi ya kujenga kanisa zetu. Na kwa heshima ya baba yake na kwa heshima yake kama PS wetu nikakubali. Na kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya hiyo maombi ya hawa wazee. Na tukiwa hapa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu tumepewa sisi nafasi ambao tunaishi ili tuweze tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kukuja kwa ibada kama hii na kutoa matoleo yetu si kwamba tunasaidia binadamu, and we are not doing a favor to any human being, not even my friend Sing'oei. Tunajifanyia favor sisi wenyewe kwa sababu tumepewa nafasi kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema kwamba amebarikiwa ambaye anatoa kuliko mwenye anapokea. Na kwa hivyo kutoa kwetu leo ni njia moja ya kupata baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Ni njia nyingine pia ya kutii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba muwekeni kala yenu mbinguni penye haiwezi kaharibika, na inasema pia kwamba ili kwamba yale your treasure where it will be, there, that is where your heart is. So if our hearts is in God, it is important for us to come and do God's work. Na mimi nataka nipongeze kanisa kwa sababu tayari wamesanya milioni 6. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba saa zingine unaenda harambee kama hizi, unauliza, okay, umetuita tutoe, tunasema tunataka pesa nyingi, lakini nyinyi wenyewe mmetoa nini? Mtu anasema tulikuwa tunangojea nyinyi tu. Yeah? Sasa hata hakuna kitu ya kubariki. Yeah, you remember Yesu aliuliza kuna chakula gani ya kulisha hii watu? Kaambiwa kuna mkate kidogo na kuna samaki kidogo. At least ikabarikiwa. So hata sisi tumeuliza kuna nini mko nayo kwa mkono? Mmesema mko na milioni 6. Sasa tukiongezea ndio itabarikiwa isonge mbele. Pia nataka nishukuru sana shule, wametukaribisha vizuri. Nataka nishukuru Madam Principal na wanafunzi wote wa shule hii kwa sababu ya makaribisho mazuri ya Kwanza Girls, asanteni sana. Yeah, hata wasichana wetu wa Scout mlifanya vizuri sana. Pia ile bendi sijui ni ya shule gani? Ni ya Salvation Army. Wamepiga bendi vizuri sana. Na I'm sure hata Mungu akiona kwa mbinguni, wao wanakuwa shortlisted kwa hiyo kwaya ya mbinguni. Tukifika huko watakuwa kwa under consideration kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Kwa hivyo tuko hapa kusaidiana pamoja ili tupeleke hii nchi yetu mbele. Pia nikiwa hapa kama vile Mheshimiwa Pukose aliwaambia, Pukose ni chairman yetu sisi kama viongozi wote wenye tunaishi Trans Nzoia, wale tuko hata cabinet, wale wako PSS, wako MPs, tulikubaliana yeye akuwe anatuconvene. Sasa yeye amewaambia vizuri. Mimi nikiwa hapa kwanza niko nyumbani kwa sababu mimi ni mtu ya Cherangani. Mimi naishi Cherangani, nilisomea Trans Nzoia Primary School huko inaitwa Kapsigilai, nikatoka huko nikaenda St. Joseph's Kitale. Hata nimesikia vibaya leo kwa sababu hawakuenda nationals kama team ya St. Joseph's kama vile tumezoea kwa football, lakini hiyo ni shule yangu na pia nyumbani kwangu penye naishi ni hapa Cherangani tu. So nikiwa hapa pia niko hapa kama mwana Trans Nzoia, na ninajua vizuri kwamba Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko na Wakenya wote kutoka tabaka mbalimbali, kutoka dini tofauti, kutoka kabila tofauti, lakini kama vile Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yohana aliangalia mbinguni akaona watu wa kutoka rangi zote, kabila zote wakiimba mbinguni, hosana hosana. Na unajua hatuwezi enda kuimba mbinguni hosana hosana kama hapa duniani tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Wale wanaenda mbinguni hosana hosana ni wale wameanza mbinguni hapa duniani, wale wanapendana hapa nyumbani. It is very shocking. Sometimes inanishangaza kwamba nchi kama ya Kenya tunasema Wakristo ni 80%, lakini pia ukora ni karibu 80%. So unashindwa hii Ukristo yetu tunangojea ndio tuende to practice kwa mbinguni. We must demonstrate. Where is the Bible asks, kuna swali imeulizwa kwa Biblia. Hizi vita kati yenu inaanza na nani? In the book of James. Where does it start from? Who does these fights? Kwa sababu unasikia kuna post-election violence. Nasikia goons walipigana, goons ya nani na goons ya mwingine. Unasikia na kwamba ati watu walipigana wakauana, ati wakafukuzana, wakasema wewe ni kabila hii na ingine. Na Jumapili makanisa imejaa. So unashindwa kama ni Wakristo ndio wengi kuliko wahuni. Kwa nini Wakristo wengi wakashindwa na wahuni wachache? It calls into question our faith. If we are purely a religious country, it must reflect in the life that we live in, in the relationships we have. We cannot continue having tribal conflicts, fights, and we say we are a Christian nation. Today being a Sunday, we must call ourselves as Christians to order, na Wakenya to order, and examine our faith and ask ourselves, why are there fights among us? Why are there goons among us? Where are there criminals in our midst? Where do they come from? Churches are full every Sunday, and Monday criminal activities continue. We must live by the edicts that the Bible teaches us, that we must love our neighbor, we must love God. As we love our God, we must also love our neighbors like we love ourselves. Pia ningependa kusema nikiwa hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, leo nataka niwaambie Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto anawapenda sana nyinyi watu wa Trans Nzoia. Anawapenda sana, na ningependa wana Trans Nzoia wote wasikie. Hii kaunti ilikuwa imebaguliwa, kuachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Hata kama hii kaunti iko the most productive county in the country, inalisha Wakenya wote. Trans Nzoia imekuwa ni kaunti yenye iko na barabara mbaya na barabara duni. Farmers wamekuwa wakistruggle kubeba mazao yao iende kwa soko. Watu wanasumbuka katika kaunti ambayo iko na one of the most productive lands in the world. Lakini Mheshimiwa Rais aliketi na sisi na hao viongozi kina Senator Alan hapa, Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Lilian Siyoi, wale DIG Masengeli, wafanyakazi wenye wanatoka Trans Nzoia hapa, Mheshimiwa Kakai Bisau wako hapa, Mheshimiwa pia wenye wanafanya wafanyakazi kama huyo Nakhumicha ambaye mmesikia, wengine ambao ni commissioners. Tuliketi chini na rais akasema ni sasa wakati ya kubadilisha Trans Nzoia, tuwapatie miundo msingi bora, tujengee barabara ya kutosha. Na mimi nataka niwasomee watu wa Trans Nzoia kwamba sasa tukiongea hivi, barabara za Kiminini town na barabara zenye ziko kwa market za Kiminini na yale inaunganisha Kiminini ikielekea upande wa Uasin Gishu, kuna barabara za kilomita 22 sasa imetangazwa huko Kiminini na contractor amepatikana tayari. Barabara ya Cherangani iko Cherangani Kipkeikei, Kapcherop mpaka Makutano, alafu barabara ya Mtombili ipande huko NIS Training School mpaka Mlango na iteremke ikuje ikielekea Tuigoin mpaka ikuje kwa mahali inaitwa store. Pia tuko na barabara ya town ya County Commissioner's Office izunguke Kijana Wamalwa Referral, barabara ya kilomita 6 ya kubadilisha hapa Kitale town. Tuko na barabara ya Kisawai Kitwamba ambayo inaunganisha Saboti pale. Tuko na barabara ya Mwaita, Bwake, Makutano, Kapsara, Minex mpaka Kesogon, barabara kilomita 27 ambayo inaunganisha upande wa Cherangani ikikuja ikielekea upande huu wa kwanza.
Tuko na barabara ya Kambi Miwa Saboti mpaka tena iungane na ile ya Kitwamba ambayo tayari imetangazwa. Tuko na barabara ya Maridadi, Katuke, Soimining, Kapkoi mpaka maili 8, kilomita 15 ambayo iko hapa Kwanza constituency. Tuko na barabara ya Maridadi Kobos ambayo ni kilomita 12 ambayo inawekwa kubadilisha hapa Kwanza. Tuko na barabara ya Kipsongo Kisawai kama vile nimesema ambayo ni kilomita 15. Tuko na barabara ya Misikhu Naitiri ambaye ni kilomita 5 ya kuunganisha ile Kakai Bisau amesema. Tuko pia la barabara ya Matumbei Salama Kimoson mpaka Posta ambaye inaendelea huko kwa Mheshimiwa Pukose huko Endebess. Tuko of course na barabara ile ya Kitale Morpus. Barabara hiyo inapanuliwa kutoka Kitale mpaka Morpus pale na imewekwa pesa ya kutosha bilioni 15 ambayo inaendelea kujengwa. Tuko na barabara pia ya Lessos na Manjalala, mnajua ilikuwa complete na kuna mahali inataka kutengenezwa kufanywa patchworks. Hiyo barabara mpya yenye imeongezwa juzi tu ni 128 kilometers kwa Trans Nzoia County. Hiyo ni upendo ama sio upendo? Rais anawapenda ama hawapendi? Kwa hivyo tukisema tunataka kubadilisha Kenya, tunaenda Singapore. Yeah? Unajua mzee mmoja alinitembelea juzi akaniambia, wewe ni waziri wa kupeana passports, nisaidie haraka nipate passport yangu kabla ile safari ya kwenda Singapore haijaanza. Nikamwambia hatuendi Singapore, huko kwa nchi ya Singapore. Singapore ndio tunaleta hapa. Hizi barabara za Maridadi, Kobos, hizi barabara zote ni ya kubadilisha Kwanza ikue hapa ndio Singapore. Ndio wananchi wa Kwanza wakifanya maendeleo wanajisikia kwamba wao wanaishi katika taifa lao ambao kuna rais anawajali. Pia mbali na hayo kuna miradi ya maji. Nimeona mmeomba maji sana hapa, lakini kuna phase 2 ya ile water project ya Kiptokod kwa Kolongolo. Hiyo phase 2 ndio italete maji hapa, ilete Kwanza hapa center. Nasikia hata hospitali haina maji. Hiyo phase 2 of that project ndio itatupatia maji kwa sehemu hii yote. Na I want to assure the school kwamba nitaenda kuhakikisha ninaongea na waziri wa maji, hiyo project iharakishwe, na kama itachelewa alete pesa kidogo, 15,000, milioni 15, tuweke borehole hapa na tuweke solar, tukingojea hiyo phase 2 iweze ikuje ndio isaidie. Na ikiwekwa hapa shule itasaidia also local community ili town tunajenga manyumba ya kifahari karibu na Prisons Land ya kifahari. Hapa kwa hii constituency wenu tunajenga markets huko Kwanza na hapo Kapkoi. Kuna markets za Sibanga, Kiminini, Kolo Border. Hizo zote kuna housing projects na kuna markets katika sehemu hizo zote. Pia tuko na market kubwa pale town. Wakati tuliingia kwa serikali 2022, Mheshimiwa Rais aliniambia ile market yenye iko town tumalize haraka kwa sababu ilikuwa financed na road project ile ya Swamp, na tukasukuma ikabaki kidogo. Juzi tulipokuwa na mkutano ya hiyo viongozi, Rais ame give orders imalizwe mpaka itumiwe na wamama hivi karibuni, ile market yenye iko Kitale town, kwa sababu tunataka watu wetu wapate nafasi ya kimaendeleo, wasonge mbele. Kuna mambo mengi yanaendelea hapa Trans Nzoia, mambo ya maendeleo. Nyinyi ni beneficiaries kubwa ya mambo ya agriculture ile rais alipunguza. Msisahau watu wa Trans Nzoia kwamba tulikuwa tunanunua until this government ikakuja ofisi ndio tunanunua 2500. Ingawa tuko na changamoto mwaka huu ya mvua, lakini kwa miaka hizi zote na kusonga hapa mbele, at least ile prices ya farm inputs ilipunguzwa na hii serikali kusaidia wananchi waweze wakasonga mbele. Kuna mambo mengi ningeweza kusema hapa, but I want to assure watu wa Trans Nzoia tusipotoshwe na siasa duni. Nimesikia viongozi wenu wengine Wameingia siasa ya ukabila, ya kuambia huyu ni wa kabila hii, kabila yetu ni hii. Siasa hiyo duni haiwezi tusaidia. Sisi wote ni wana Trans Nzoia, na haswa sisi ambao ni Wakristo hapa, lazima tujenge msingi ya Kikristo katika jamii. Matendo yetu na matamshi yetu lazima iambatane na imani yetu. Tusiwe wale ambao wanafika Jumapili wanasema Bwana Bwana, lakini when it matters most in the course of the week we are consumers of hatred na watu wa kugawa watu. Mimi nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia, tushikane pamoja, tusupport Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ako na maono mazuri kwetu. Pia yeye ameweka maendeleo ya kutosha na ako na report card ya kuweza kuleta katika Trans Nzoia na kusema hii ni baadhi ya mambo ambayo niliambia Wakenya nitafanya bottom up economic transformation, na haya ndiyo mambo ambayo nimefanya. Kiongozi
Aweze akachaguliwa kulingana na matendo yake. Tusiingie katika siasa ya uongozi yenye tuna incite watu kwa msingi ya kikabila.
Ili mwishowe watu wanapiga kura wanajiuliza, na ni kweli tulikuwa tumepinga yule bwana kwa sababu if you are considering matters development, the record of President William Samoei Ruto is very clear. I have confidence from where I stand as your Minister for Security and a person who has access to information. I know what is happening across the country. I am confident that President William Samoei Ruto will receive again an overwhelming endorsement by the people of Kenya to serve another term so that this transformation yenye inaendelea inaweza songa mbele. Na naongea nikisema kwamba hakuna serikali imefanya ile serikali imefanya kwa miaka 3, jameni, miaka 4. In 4 years we have done record projects. Mambo ya stadiums, mambo ya mahospitali, mambo ya barabara, mambo ya housing, reforms ya health, reforms ya education. Ukiona hata hapa kwanza TTC hapa TTI tunajenga hostels pale, na hostels zinajengwa kwa TTI ile yenye iko town Kitale TTI na mengine. Mheshimiwa Rais amejaribu kwa muda mfupi, lakini yenye amefanya vizuri zaidi ni ameweka bidii kuunganisha Wakenya. Ukiona yule bwana ambaye ni kuhani ya ukabila na mtu wa kutenganisha ndugu, ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana, ukiona anapinga rais, apingi rais kwa sababu ya ati hakuna maendeleo. Maendeleo Nyeri inaendelea kama vile inaendelea hapa Kitale. Maendeleo Murang'a inaendelea kama vile inaendelea Mombasa. Maendeleo Kisumu inaendelea kama iko Kirinyaga. Ile mpingamizi ya yule kuhani wa ukabila, shida yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alinyosha mkono ya undugu na urafiki kuleta Wakenya pamoja wafanye kazi kwa meza moja. Na hiyo tu ndio imekasirisha wale wamezoea kufanya siasa ya us versus them, ya kufanya siasa ya absolutism, ya kusema mwenye ameshinda atapata maendeleo na mwenye ameshindwa atakaa nje. Mheshimiwa Rais ameweka msingi tofauti ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa haitaangalia vile watu wamepiga kura ama kabila ama sehemu, ya kuleta Wakenya pamoja. Mngetaka hiyo ikuwe ndio msingi ya taifa letu? If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. But his competitors are led by the father of violence and tribalism, of division, people who want to divide the country, who hate every Kenyan to sit, all Kenyans to sit on the table and negotiate development, equitable development across the country. It is like day and night. The difference between this administration and its competitors is like day and night. And I say, and I dare say, being here in Trans Nzoia, looking at the programs that this government is implementing, I am confident that the people of Kenya is going to choose day and they will never choose darkness. No matter how, sometimes mkisikia hapa kidogo nini imefanyika hapa pale na hapa, watu wengi wanakufa moyo, wanasema pengine hii itafanyika. I want to tell you, ndugu zangu wana Trans Nzoia, watu wa nyumbani hapa, Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho. Atashinda kwa wingi sana na atashinda na nyinyi. Mtapitisha rais? Kweli kweli?
Wangapi wanasema namna hiyo? Wacha nione. Sasa hawa ndio wadosi, wadosi wa rais, wenye wanajua ukweli, wenye hawajavurukwa na ukabila na chuki na tofauti zenye hazina misingi. Mimi nataka nisisitize hapa, kama tunataka kudumisha amani katika taifa letu, inaanza na matamshi yale ambayo tunatumia. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu Wakenya wengi wamekataa mambo ya ukabila na matamshi mbaya. Wale ambao walikuwa wanafanya siasa juzi, hata upande ya Ol Kalou, matamshi yalikuwa ya ukabila, uchochezi, ugawanyiko, ati wewe utafanya hiyo ikuwe msingi ya kupigiwa kura. Na ukishapigiwa kura, so what after that? After that, Kenyans will want water. Watataka maji, watataka barabara, watataka uongozi bora. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. And I must say this, you can do all kind of gymnastics. Ukitafuta kura, utusi watu, ulete ukabila, ufanye nini, na ukipita unakaa hapo unashangaa, sasa nitafanyia nini hii kiti? Let us choose wisely our leadership, knowing that what is important is what is being delivered to the people of Kenya. Na watu wengine wanapiga sana idara ya polisi. Oh, polisi walishindwa kufanya hii, kulikuwa na vita pale, kulikuwa na kushindana ambayo kuna watu walipigwa na nini, lakini wananyosha kidole kwa polisi, lakini hawajiulizi wao wenyewe maswali. Kwanza, ile imeleta uhasama kwa Ol Kalou na sehemu zingine, kwanza ni matamshi mabaya ambayo yanatoka midomo ya viongozi na wale wanajiita viongozi, uchochezi ya ukabila na matamshi ya matusi ndio inapeleka ile temperatures kwenda juu ya utofauti. I want to tell politicians and political leaders, please cool down. Cool down, chill. Kenya is not going anywhere. You don't have to burn our country just to win one seat. You don't have to burn a whole community. Even if when there are problems in a society, you don't have to cause, if you have a problem you are trying to solve in your family. Hata kwa nyumba yako, kama ukipata nyumba yako iko na shida, iko na panya, utachoma nyumba yote? Si afadhali kuishi na panya kuliko kuchoma nyumba yote? Ama namna gani? Na wakati unaonya fanya, unatafuta rat and rat ama mtego, ama fukuze na fimbo, lakini wewe sema tuchome hii nyumba tujenge ingine kwa sababu kuna panya imepotelea hapa juu. No. So as a matter of fact, don't burn our country because you are chasing a small, small favors here and there na your ego. This nation is more greater and bigger than all of us. Na ningependa, naona DIG Masengeli yako hapa. Huyu kijana yenu amefanya kazi mzuri sana kwa National Police Service pamoja na IG na DIG Langat. Na pigieni yeye makofi. Tulikuwa na shida hapa town, si ndio? Na hapa Matisi. Si tumekuwa na shida hapo? Ni kama nyinyi ndio mlikuwa pale. Lakini mlisikia habari. Mlisikia hiyo habari? Hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa kionjo. Sasa hao watu wenye wanahangaisha wamama, wanafanya wizi, wanahangaisha watu kwa manyumba yao, mambo ya kuibia watu na robberies kwa hii Trans Nzoia, waambie hao wasahau kama vile walisahau titi la mama yao. Tunakuja tena round 2, na tukipata watu ambao wanaelekeza kuumiza wananchi, robberies yenye imekuwa ikifanyika hapo, watachukuliwa hatua kali sana, na hatujali wewe uko mrengo gani ya kisiasa. Sisi tunafurahi. Nilikuja Kitale town juzi, wamama walinisalimia na kushukuru sana, wakasema sasa tunaweza kaa hata soko mpaka saa 1 jioni. Sasa tunataka kunyorosha kidogo ndio mkae mpaka saa 4 usiku, ikiwe kila mtu anatembea kwa hii town kwa njia ambayo inafaa. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. What we did here in Kitale, tutafanya kwa sehemu zote za Kenya, huko Bungoma, huko Kakamega, huko Kisumu, huko Migori, huko Nairobi, huko Nakuru, Huko Nyeri, huko Murang'a, huko sehemu za Machakos na sehemu zingine ambazo wananchi wanasumbuliwa na magangs na goons. We are going to become very ruthless the way we did it in Kitale here, and we are moving progressively to make sure that the country is saved from these criminals who want to take over our urban areas. Pia kuna watu wameniuliza maswali mingi sana kusema, oh, kulikuwa na watu walionekana huko Ol Kalou walikuwa wanaleta vurugu, walikuwa nani? Mimi nataka nitangaze kwa taifa ya kwamba DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Mwisho watakapomaliza, ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya, kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, mtu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. I am saying that regarding the allegation that there were persons who were causing havoc during the last by-elections, I want to tell the nation that the DCI has already opened a file. Investigations is ongoing. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution. As it stands now, all Kenyans who have complaints, who witnessed any of those acts, beyond just seeing them on camera, it's important to have proper witnesses record a statement with DCI so that proper action is taken to make sure that this nation is safe. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Najua kwamba tulikuja kuchanga hata kama mimi. So mnajua mimi ni kijana ya pastor, kama hamkuwa mnajua mjue sasa. Baba yangu ni reverend ya KIC Church na huyo Alan Chesang, wazazi wetu walikuwa kanisa moja. His late father was also a pastor in the same church. Na kwa hivyo so unaona hata Alan vile anakaa, hata kama hajui kuhubiri anakaanga tu kama kapasta, hata vile anatembea. Yeah? So nataka sasa aanze kukaakaa kama pastor, si ndio? Pia nimetumwa hapa, nataka kumwambia pongezi kwa kusupport yeye, muendelee kumsupport Alan ili aendelee kutumikia nyinyi vile alifanya juzi na mambo ya vijana. Alikuja akanisumbua, nikatoa mchango yangu, nasikia ile harambee ilienda vizuri. Pia tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Lilian Siyoi alinituma na salamu zake. Mnazipokea? Mnazipokea salamu zake? Alienda safari ya official duty out of the country, lakini vile msemaji yake alisema hapa, ametuma pia mchango wake ambayo tutaupokea hivi karibuni. Pia ni mama ambaye anaweka bidii na tumsaidie, tumshike mkono, aendelee kutumikia nyinyi. Hao viongozi they still have one year. Mnajua Mheshimiwa Pukose ni ndugu yetu, ni experienced, ni senior. Niliingia bunge na yeye 2013 na anaendelea na kazi nzuri. Mheshimiwa wa Kiminini Kakai Bisau pia anafanya kazi mzuri sana kwa Kiminini na anajikaza, na akijikaza huko Kiminini pia anajikaza kwa mambo ya mpira na kuempower vijana. Mimi nakumwambia pongezi, hiyo timu yako imeingia sasa kwa Super League na kuombea vijana wako wasonge mbele wafike mbali zaidi. Viongozi hao wote tunafanya kazi na hawa. Mnajua Mheshimiwa Sing'oei, mnapenda yeye? Mnapenda pia Sing'oei? Unajua alipewa kazi ngumu. Kazi yake ni kutengeneza Uhusiano mzuri ya Kenya kwa dunia mzima. So saa zingine hiyo inamtoa yeye kutoka hapa. So wakati hayuko hapa kwanza mimi ndio niko. Sawa sawa? Mkiwa na jambo mnaniita nikuje nifanye. Yeye akisaidia rais kwa Italy, anaenda New York, anaenda Tokyo, anaenda wapi, saa zingine anapigwa. Watu wanasema hatuoni PS hapa. Alipewa kazi ya kwenda nje. So mimi sasa nifanyie yeye hapa, si ndio? Ndio nikakubali nikuja hata hii Harambee. Tulikuwa na yeye juzi na rais. Hii barabara yenye inafanywa hii ya Maridadi, tukiwa pamoja kama viongozi wote, yeye pia alikuwa anasukuma. Siku hiyo ndio aliwacha kwenda safari, aliambia rais huwezi panda ndege mpaka tumalizane na hii mambo ya hii barabara. Na mimi leo amefurahi sana, ameniambia vile amesikia contractor amepatikana, at least akikuja nyumbani atakuwa anakuja na heshima kwa sababu ni nyumbani kwake hapa. Mnapenda PS wenu? Kwa nini hamsemi ya kutosha? Mnapenda yeye? Kama hampendi yeye sitatoa pesa. Nitoe ama nisitoe? Pigia yeye makofi PS Sing'oei. Hiyo ni ndugu yangu, alinishika mkono nikiwa mdogo, nikiwa university. Hata siku nyingine alinilipia ticket ya kwenda kusoma huko abroad. Sasa kila siku sina amani, akiwa na kitu tu akisema kuja, mimi nakimbia, kwa sababu wakati nilikuwa hustler alinishika mkono. So nitalipa tu deni kwa hii maisha yote, hakuna vile nitawaachilia yeye. Kwa hivyo mimi nataka kusema tuko pamoja. Mheshimiwa nani? Jikaza si namna hiyo? Na mwingine anaitwa nani, Kitur, ako wapi? Anajikaza pia. Nakaa Kitur, hiyo ni kona yake pale. Mnataka hao wawili watembee pamoja kwa upande ya serikali, watembee mpaka nyinyi muwapange kwa hapa mbele, si ndio? Na watembee kwa umoja na amani na nini, wakitafuta. Na wale wengine wenye walisimama kwa hapa wakaongea, na wale wanaomba MCS na wengine wote tutawasupport. Na mtu asiende kando, tuende wote pamoja ili tuhakikishe mambo imesonga mbele. Mungu awabariki, Mungu awapatie neema. Sasa tufanye ile mchango tunafaa kufanya.